Sikia mtu aseme haleluya. Inawezekana kuishi katika maisha ya afya, sio bahati nasibu. Unaweza kukusudia, unaweza kuamua leo kuishi katika afya kuanzia leo. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu. Anasema tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako. Isiondoke machoni pako. Ni lazima upokee mimba ya maono ya mtu mwenye afya. Ni lazima ujifunze namna ya kujiona mwenye afya, sio mgonjwa. Sio mgonjwa. Leo ninatamka ya kwamba ngome za magonjwa zilizo kwenye ufahamu wa watu zitadondoka leo katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza maana, tega sikio langu, isiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako maneno ya afya, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Yale maneno ya Mungu yatakuwa afya ya mwili wako. Thank you Jesus. Hiyo ni kanuni ya kiroho ambayo shetani hawezi kushindana nayo. Moyo wako ni kama kamera, ina uwezo wa kutoa picha. Ina uwezo wa kutoa picha ya kile ulichoweka ndani na ikaonekana katika mwili wako. So hawezi kuweka picha mbaya ndani yako na utarajie mwili wako kutoa picha nzuri. Ni lazima ujifunze kujilazimisha kuligandamiza neno ndani ya moyo wako. Kama ni ugonjwa, lazima kwanza uanzie moyoni kabla hujakwenda mwilini. Kama moyo wako utalindwa, moyo wako usiumwe, mwili wako hautaumwa. Moyo wako ukipokea uponyaji, mwili wako unapokea uponyaji. Ninavyoongea sasa hivi, neno linachofanya kwanza lazima liingie moyoni kabla halijauponya mwili wako. Neno la Mungu ninalohubiri leo haliwezi kuuponya mwili wako mpaka kwanza limepokelewa ndani ya moyo wako. Vivyo hivyo, magonjwa hayawezi kutesa mwili wako kama hayapo ndani ya moyo wako. Moja mkakati wa kuzimu siku ya mwisho hii ni kuachilia magonjwa ambayo yameharakisha wengi kwenda makaburini. Nina prophesy miaka 5 ijayo magonjwa hayataugusa mwili wako katika jina la Yesu. Pasipo maono watu huangamia. Pasipo maono watu huangamia. Mungu anataka kupa maono yatakayo kuhifadhi. Kwa maneno mengine, palipo na maono watu huhifadhiwa. Leo Mungu atakupa cha kuona ili ubaki salama. Kuna cha kuona uwe mzima na usiumwe. Kuna namna unaweza kuona na magonjwa yasikuone. Kuna cha kuona na magonjwa yasikuone. Na leo Bwana atakuonyesha. Kama unaamini sema amen iliyo hai. Katika kitabu cha Mithali hiyo 23 mstari wa 7 sehemu ya kwanza. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo. Ninavyoendelea kuongea, kama wewe ni mgonjwa, tarajia uponyaji kutembea. Kulituma neno na neno huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Mwingine utakuwa unasikiliza hili neno na utasikia umande, maji yanakudondokea na ugonjwa utaondoka. Mwingine utakuwa unanisikiliza na utasikia joto linatembea katika mwili, and then ule ugonjwa utakuachia, maumivu yatakuachia. Nisikie mtu aseme haleluya. Kuna nguvu katika neno la Bwana. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maisha yako, afya yako Ni kioo cha moyo wako. Moyo wako unachokiona leo, kile unachokiona leo ndicho kinachoonekana juu ya mwili wako. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Moyo wako unaamua afya yako. Yesu akizungumzia moyo kama hazina. Hazina, moyo wako ni hazina. Ni hazina aidha ya mema au mabaya. Luka sura ya 6 mstari wa 45. Luka 6:45. Masotoriagadaya. Magonjwa yasikie neno la Bwana. Nasema akimbie mwili wako leo katika jina la Yesu. Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo hutoa yaliyo mema. So mwili wako, moyo wako unatoa yaliyo mema kwa sababu yaliyo mema yameujaa moyo wako. Aonavyo moyoni mwake, aonavyo nafsini mwake, ndivyo alivyo. Na anasema na mtu mwovu kwa hazina mbovu ya moyo huyatoa yaliyo maovu. Itakushangaza mtu wa Mungu kujua kwamba magonjwa hayatoki nje, magonjwa yanatoka ndani. Lazima kwanza kuwe na magonjwa, lazima kuwe na mimba ya magonjwa ndani. Hamjajua kilichotokea Tanzania. Lile neno la rais kusema baada ya maombi ya siku 3 akasema corona imeisha. Unajua kilichofanyika? Mioyo yetu ikapokea lile neno. Na kwa sababu mioyo ilipokea hakuna corona, corona imetesa dunia nzima, imekataa kututesa kwa sababu moyo wetu haukubali. Ashatana bana. Moyo wetu hazina. Wakati wengine walipanga corona kwenye mioyo na ikaanza kuonekana kwenye mili yao, sisi hazina yetu tuliitunza. Anasema mtu mwema kwa hazina njema ya moyo hutoa yaliyo mema. Kama ni ugonjwa, lazima kwanza uanzie moyoni kabla hujakwenda mwilini. Kama moyo wako utalindwa, shatalamaganash, moyo wako usiumwe, mwili wako hautaumwa. Moyo wako ukipokea uponyaji, mwili wako unapokea uponyaji. Ninavyoongea sasa hivi, neno linachofanya kwanza lazima liingie moyoni kabla halijauponya mwili wako. Neno la Mungu ninalohubiri leo haliwezi kuuponya mwili wako mpaka kwanza limepokelewa ndani ya moyo wako. Ukisema Mungu anaponya in real, anaponya. Vipofu anaona, viwete wanatembea. Eshatamandakayaba. Hakuna ugonjwa special. Ayayayaya. Oh, mtu mmoja akamwenda Yesu akamwambia Yesu, ukitaka nitakase. Yesu akasema nataka, takasika. Yaani wewe ukitaka, Yesu tayari ametaka. Ukitaka kupona, Yesu tayari ametaka. Leo kama unataka kupona, pokea uponyaji wako. Nasema pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Kila aminiye, kila aminiye, kila aminiye. Oh my goodness, wala hauhitaji mtu akwambie zaidi hapo. You just need faith katika kila ambacho Bwana amesema. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Mambo matatu tu unahitaji katika uponyaji. Kuona mambo matatu. Mambo matatu unahitaji kuona ili upone. Cha kwanza, jione umesamehewa dhambi. Jione umesamehewa dhambi. Kwa sababu chanzo cha magonjwa ilikuwa dhambi. Alipokula ule mti akajiona yuko uchi, akawa exposed. Maandiko yanasema kila avunjaye boma nyoka atamuma. So mwanadamu akafungua mlango na nyoka akaingia, na sumu ikaingia, na kifo na magonjwa yakaingia. So utakapojiona umesamehewa dhambi, if you are forgivable, you are healable. Kama unasameheka, unaponyeka. Haujanisikia? Kama unasameheka, unaponyeka. Atusamehaye maovu yetu yote Na kuyaponya magonjwa yetu yote. Kama unaweza kukubali, anaweza kunisamehe. Kama unaweza kuamini, anaweza kunisamehe, basi unaweza kupokea uponyaji. Alipobebewa yule mtu aliyekuwa amepooza kwa miaka, akapelekwa na wale watu wanne, wakatoboa dari wakashusha. Walipokuwa wakimshusha, Yesu akaona imani yao. Yesu alipoiona imani yao, imani ya wale watu wanne, imani ya yeye aliyekubali kubebwa hata katikati ya watu waliojaa, Yesu alipoiona imani yake akamwambia, ndugu, umesamehewa. Mwanangu, umesamehewa. Watu wakaanza kumdhihaki, wakasema, wewe unawezaje kusamehe? Unakufuru. Yesu akajibu akasema, vyepesi ni vipi? Je, kusamehe dhambi au kumponya? Marko sura ya 2 mstari wa 7. Mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mstari wa 8 anasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwao kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Mstari unaofuata, vyepesi ni vipi? Vyepesi ni vipi? Kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Mstari unaofuata anasema, lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adam anayo amri duniani. Mwana wa Adam anayo amri duniani. Amini hili mama, amini hili baba, kwamba mwana wa Adam Yesu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Ana amri duniani. Sijali chanzo cha hayo magonjwa, sijali laana, sijali chanzo cha magonjwa yako, lakini ninajua ya kwamba haijalishi ukubwa wa dhambi yako, lakini namjua mwana wa Adam amepewa amri ya kusamehe kila dhambi duniani. Na kama leo unaweza kuona, unaweza kubali ya kwamba mwana wa Adam anaweza kunisamehe. Anasema hapo akamwambia mwenye kupooza, ili mpate kusadiki ya kwamba mwana wa Adam anayo amri ya kusamehe dhambi. Akamwambia yule aliyekuwa amepooza na kuambia, ili hao watu wajue umesamehewa, wadhibitishe umesamehewa, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Anasema mstari unaofuata, mara uponyaji wako hautakuwa polepole. Uponyaji kwa wanaoamini inakuanga mara, inakuwa mara on the spot. Siku moja nilikuwa kwenye estate moja Nairobi, and then mtoto akadondoka akafa. Wamama wakamzunguka, wanalia, wajui huyu mtoto amefanyaje. Wanachukua maji wanamwagia, amekata roho. Nilipofika pale, maana ilikuwa ni muda mfupi nimemwona yule mtoto akicheza, na kila mara wakati mwingine anacheza naye. Nikamwona wamama wanalia, wamezunguka, wameanza kulia. Nikafika pale nikasema, nonsense, shetani hawezi kuchukulia huyu mtoto hapa. Nikamkamata kama kichaa yule mtoto mkononi mwangu, na nikaanza kunena kwa lugha. Sijui cha kuomba kwa sababu sijui huo mshale umetoka wapi. Kuna vitu vingine kama hujui cha kusema, wewe fungua kinywa chako, anza kunena kwa lugha ambayo pia shetani hachanganyikiwe. Na nikaanza kunena shaka taplata tayandi. Na hata sijui naenda wapi, lakini nimemkamata huyo mtoto, na Mungu ni wa ajabu. Kila mtu akasimama akashangaa, huyu mtu anafanya nini sasa? So wote wakanyamaza kulia na wakaanza kuniangalia kama so parata tupika tayaba. Na Bwana akaniambia, sasa angalia kwenye kinywa cha mtoto. Kuangalia kwenye kinywa cha mtoto, nikaona macho ya mtoto yanafunguka, na kuangalia hivi nikaona kifuniko cha maji. Kifuniko cha maji kinatoka kimefika kwenye ulimi. Nikafanya piu na mtoto akaamka, nikampa mama yake. Haikuchukua process, ilikuwa mara ikarudi. I prophesy leo, uponyaji wako leo hautakuwa polepole, utakuwa mara. Kwa wanaoamini sema amen iliyo hai. Sema amen iliyo hai. Yule jamaa mara akaondoka. Alikuwa hawezi kutembea, hawezi kujizungusha mwenyewe, hawezi kujibeba mwenyewe. Lakini saa hiyo hiyo Yesu alipoiona imani, Yesu anatafuta imani. Leo ninavyoongea, macho yake yanatafuta mioyo iliyojaa imani. Wanaweza kudhubutu kuamini ya kwamba wanasameheka dhambi. Leo unaponyeka.
Magonjwa yanaleta fedheha. Magonjwa ni kitu kibaya. Magonjwa yanafedhehesha. Magonjwa ni fedheha. Haupaswi kukubaliana nayo. Na nisikilize, kama utaona umesamehewa, kama utakubali msamaha, nataka nikwambie leo magonjwa yako yanaponyeka. Namba 2, lazima uwe tayari kuachia uchungu. Maana uchungu unachafua katika vitu vya roho. Waebrania 12 mstari wa 15. Uchungu na kudefile, unakupaka matope. Waebrania 12:15 anasema, ukiangalia sana asipokee neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Watu wengi wametiwa unajisi kwa hilo. So kinachokuchafua unapokuwa na moyo wa uchungu, unajinajisi. Mungu anapotaka kuponya, anauona uchungu ndani ya moyo wako, then uponyaji unarudi kule. Power ya Mungu inashuka kutaka kukuinua. Nataka nikwambie leo, fungua moyo wako, samehe yote uliyomshika moyo, achia roho ya uchungu, na leo hii dhambi zako zote zitapotea kama umande. Mungu atakutenga maovu yako kama mashariki yalivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu anavyotaka kutenga wewe na maovu yako. Korinto wa kwanza 6:20, maandiko yanasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika mili yenu. Mtukuzeni Mungu katika mili yenu. So umenunuliwa, mtu wa Mungu. Mwili wako sio wa kwako. Nisikie mtu aseme haleluya. Mwili huu umenunuliwa na gharama ni mwili wa Yesu. Ulivyokuwa ukiteswa, ulivyokuwa ukiumizwa, ulivyokuwa ukisulubishwa, ni fedheha mbele za Bwana, ni aibu mbele za Mungu. Mwili ulionunuliwa kwa gharama ya mwili wa Yesu kama huo, na huu mwili bado uendelee kuumwa, inaonekana Mungu very responsible God. Inamfanya Mungu very responsible. Unbelief, kutokuamini kwetu kunamkosesha Mungu uwezo wa kufanya yale ambayo tayari ameyafanya. So ni lazima ufike mahali ukubali na uone ya kwamba Mungu ameninunua, na unapoangalia Yesu anavyosulubishwa, na ndio sababu walipomuona yule nyoka wa shaba pale juu msalabani, pale juu kwenye mti, wakakubali, na walipokubali kumtazama na kumwamini, sumu iliyokuwa ndani yao ikawatoka. Leo hii ukiona Yesu msalabani akiwa ameuning'iniza ule mwili uliokuwa umebeba utukufu, lakini ukafanyika usio wenye utukufu, ne unaambia magonjwa, nisikilize, I was bought, nimenunuliwa kwa gharama. Kuanzia leo chukua virago vyako. Hautahitaji maombi kupona, unahitaji kuona na kuamini kila ambacho Bwana amefanya ndani ya ule mwili. Aisha talamandabaya. Na ndio sababu maandiko yanasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani mwangu, nami hukaa ndani mwake. Kule kula mwili wa Yesu na kuinywa damu ya Yesu tunaifanya tu symbolically leo, lakini kimsingi ni tendo la imani la kukubali ya kwamba ule mwili uliteswa kwa sababu ya mwili wangu, hiyo damu ililipa gharama ya dhambi zangu, na leo ninakubali, ninakubali. Na unapofika hapo, nataka nikwambie magonjwa yamepewa notice, lazima yaondoke ndani ya mwili wako, lazima yabebe virago yaondoke. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Mwisho, lazima ujione huru na magonjwa. Ujione huru. Ujione huru. Kama umejiona umesamehewa na umeona umenunuliwa kwa thamani, na umeona thamani ya mwili wako ni mwili wa Yesu. Maishalamanda, yule mwana wa Mungu, yule mwana ambaye hakuwa na dhambi, lakini akajifanya kama mwenye dhambi ili achukue dhambi zako na azimwage pale msalabani, na ateswe afe kifo chako, ateswe na mateso yako, aumizwe na maumivu ya magonjwa yako. No, hauwezi kurudiwa tena kuumwa wakati Yesu aliumwa.
Kuteswa na magonjwa wakati Yesu aliteswa. Na ndio sababu niko hapa kuhukumu kwa ufunuo, niko hapa kuhukumu kila magonjwa yanayokuonea leo yasikie neno la Bwana na yakuachie leo. Magonjwa yote kwa majina yao yasikie neno la Bwana na yakuachie leo. Nasema kwa kupigwa kwa Yesu, haijalishi jina la hayo magonjwa, umepona katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Maandiko yanasema katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, anasema hivi, oh my goodness, hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Na leo kuna watu wanapona, kuna watu wanapona leo, kuna mtu anapona leo. Ninapoanza kuongea hivi, nataka uanze kuongea kama yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12, akisema nikigusa tu pindo la vazi lake mimi nitapona leo. Yule mwanamke aliamua uponyaji wake kabla uponyaji hajamfikia. Nikigusa tu pindo. Nilikuwa kwenye ibada ya meza ya Bwana kama leo. Huyu binti akawa unconscious, ameenda amekuwa unconscious siku nyingi. Wamejaribu hospitalini, ilikuwa rufaa, hospitali ya rufaa ya Mbeya. Wamemjaribu huyu mtu kumleta, kumfufua mtoto, amenyamaza. Madawa hayaendi. Akawa unconscious. So na amekaa hivyo hivyo na hafi. Hafi akati roho, lakini amekaa hivyo hivyo siku kadhaa. So daktari mmoja akawaambia, pelekeni yule mtoto kwa ile kanisa, maana kanisa ile kwa katikati ya mji. Wakamleta yule mtoto, wakakaa kule nyuma. Kule nyuma kanisa limejaa kule nyuma. Yuko na mipira ile. Wamemweka kule nyuma. Mama yake akiwa ameamini ya kwamba lile ambalo niliambiwa na daktari Bwana atafanya. Akiwa ameamini na endelea kuhubiri ibada kama hii. Mashata la manda. And then watu wakaja kuokoka. Na katika watu kuja kuokoka, yule binti naye mama yake alikuwa hajaokoka, na mama naye akasema lazima niende kuokoka, lakini siendi peke yangu, naenda na huyu mtoto ambaye yuko unconscious. Na wakaja watu kuokoka, na yule mama akaja na mtoto amebebwa, yuko unconscious. Alipofika madhabahuni, nikaambia watu, ili tujue ya kwamba haya ambayo nimehubiri sio usanii, ni neno la Mungu na liko hai. Tunataka tuanzie kwa huyu mama, maana niliiona imani kwenye macho ya yule mwanamke. Imani inaonekana, mtu wa Mungu. Imani haitafutwi. Hii mahana mazaya. Petro alikuwa anahubiri, Paulo alikuwa anahubiri, akaiona imani ya yule kilema. Alipoiona imani yake akamwambia simama uondoke. Imani inaonekana. Nilipoiona imani kwenye uso wa yule mwanamke, nikajua mwanae anapona leo. Nikamwambia mama, mwanao anapona leo. Nikasema msaidie achame nimimine. Nilikuwa nimeshika divai ile damu ya Yesu na mkate, nikasema tuanzie kwenye divai. Nikasema mfungue mdomo nimimine ndani. Yeye hawezi kutembea siku nyingi, ameshindwa kutembea, yuko unconscious. Alipofunguliwa mdomo, damu hiyo ilipogusa ulimi wake, haikuwa unasikia mara damu ile ilipogusa tu ulimi ikasikia hivi, ilipoingia tu kwenye ulimi, saa hiyo hiyo, sio kwamba polepole, alisimama pa na akasema niko wapi? On the spot. Haikuwa process. Ashata mandakaya. Hawezi kujua kitu ambacho imani inaweza kufanya kwa anayeamini. Mwana wa Mungu anasema pale walikuwa hawawezi. Mstari wa mwisho anasema, mstari wa 17 anasema ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema mwenyewe. Yesu hakulazimishwa, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu, akayachukua magonjwa yetu. Leo hii mtu wa Mungu, ukiona magonjwa yako juu ya Yesu, ukauona udhaifu wako juu ya Yesu, basi utaona afya juu ya mwili wako. Ni lazima uyaone magonjwa yako juu ya Yesu. Ona kisukari chako juu ya Yesu. Ona pressure juu ya Yesu. Ione hiyo kansa juu ya Yesu. Mwenyewe hakulazimishwa, aliutoa udhaifu wetu, Akayachukua magonjwa yetu. Leo nikichukua Biblia yako utabaki na nini? Utabaki hauna Biblia. Yesu alikuja akachukua magonjwa yako, haujabaki na magonjwa. Kama utajiona hauna magonjwa, basi hautakuwa na magonjwa. Hey, lazima uone. You must see yourself. Unatafuta mtoto, anza kujiona mwenye watoto. Sikia ushuhuda, huyu binti anataka mme, ametafuta mme, anatamani mme, yuko kwake. Kila asubuhi anaweka vikombe viwili kwenye meza, anaweka kiti kule, anaweka kingine huku, anamimina chai kwenye kikombe cha kwake na anapiga magoti, anamimina kwenye kikombe cha mume wake. And then anaanza kunywa chai yake, akimaliza anakunywa chai ya mume wake mtarajiwa. Anaosha kikombe, anatengeneza kitu cha mume wake kila siku kwa miezi 6. Siku moja mchungaji ameenda kumtembelea, akaona anaendelea na hizo sarakasi za kikombe, akamuuliza liko nini? Akasema hiki kikombe ni cha mume wangu mtarajiwa. Haikumaliza miezi 6, yule mume mtarajiwa akatokea. Haujawa tayari kwa uponyaji. Ukihitaji uponyaji, utaigiza uponyaji. Na ukiigiza utaigiza uponyaji. Na hauwezi kuigiza uponyaji ukabaki mgonjwa. Hey! Rabashata yamanda. Kama unasema neno la Mungu ni kweli, basi inuka ufanye kila ambacho neno limesema, na Mungu hatazuia utakapochukua hatua, kwa sababu neno limesema. Neno halitakataa, litafanya kile lilichosema. Ni kwamba haujachukua hatua kulifuata neno. Leo anza kujiona umepona. Simama kwa miguu, sema haleluya. Sema ninaona msamaha, nimesamehewa dhambi zangu zote. Sema kwa sauti, nimesamehewa dhambi zote, na ninaamini leo mimi sio mtenda dhambi tena, kwa sababu nimesamehewa dhambi zangu. Sema kwa sauti, gharama ya magonjwa yangu yamekwisha lipwa kwa mwili wa Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa mateso ya Yesu. Gharama ya magonjwa yamekwisha lipwa. Sina deni tena la kulipa kwa mwili wangu. Yesu amekwisha lipa. Sema Yesu amekwisha lipa. Yesu amekwisha lipa kwa mateso yake na kwa mwili wake na maumivu yake na vidonda vyake. Sema amina iliyo hai. Sema ninaona. Sema ninaona ameutoa udhaifu wangu na ameyachukua magonjwa yangu. Sasa sina magonjwa. Sasa sina magonjwa. Sasa sina magonjwa. Sasa sina magonjwa. Maana ninayaona magonjwa yangu juu ya mwili wa Yesu. Ninayaona magonjwa yangu juu ya mwili wa Yesu. Wangapi wanaona hiyo? Wangapi wanaona hiyo? Wangapi wanaona hiyo? Wangapi wanaona hiyo? Leo unapokea uponyaji wako. Nasema leo unapokea uponyaji wako. Sio kesho, leo unapokea uponyaji wako. Kama ulikuwa na uvimbe unayeyuka leo. Kama ulikuwa na maumivu yanaondoka leo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wako tayari kupokea uponyaji leo. Yaani leo nimekuja kuchora mstari mwekundu kati ya wewe na magonjwa, kwamba magonjwa haupiti hapa. Haupiti hapa leo. Hauvuki hapa leo. Ninapovuka huu mstari, mimi ninapovuka huu mstari, magonjwa haunifuati. You won't follow me today. Nguvu za Mungu ziko hapa nyingi kwa ajili ya kuwaponya, na uwezo wa Bwana uko hapa kwa ajili ya kuwaponya wagonjwa wanaoamini, na wengine wanaingiziwa kinga. Aya bakatora mandaya. Miaka 5 ijayo hautajua kuumwa kama mchungaji wako asivyojua kuumwa. Hautajua kuumwa. Anza kuambia magonjwa, maumivu yote katika mwili wako. Yaambie leo nimesikia neno la Bwana, haunifai leo, toka ndani ya mwili wangu. Anza kuamuru magonjwa yote. Hana masata yaba. Kama wewe ni mgonjwa, popote unaponitazama mchana wa leo, asubuhi ya leo, nyosha mkono kuelekea hapa.
kwenye madhabahu. Kama una mtu mgonjwa unamjua na unaamini Mungu kwa muujiza wake, nawe nyosha mkono, elekeza kwenye skrini yako leo, na nguvu za Bwana zitakuwa zinatembea kama mto zikimfikia mgonjwa. Labda unanitazama kwenye YouTube na uko hospitalini, nataka ujue kwamba nguvu za Bwana zinatembea. Palipo na shukrani pana nguvu za Bwana. Ninapoongea sasa hivi nguvu za Bwana zinatembea. Maumivu katika huo mwili yanatoweka. In the name of Jesus. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia ukombozi. Ninaombea kila mmoja unayenitazama, kila mmoja unayenisikiliza, unaumwa kiungo chochote cha mwili, maandiko yanasema nitakurudishia afya na nitayaponya majeraha yenu. Leo Bwana Mungu wangu anakurejeshea afya yako. Wewe uliyeteseka kwa muda mrefu, Bwana anakurejeshea afya. Bwana anakurejeshea afya. Nguvu za Bwana zinashuka juu yako, zinakuvaa kama nguo, na hayo magonjwa yanatoweka. Garisko tabrihaskataria parioso piheskataria ratesokamenda. Shetani, ninakuamuru toa mkono wako juu ya mali ya Bwana, toa mkono wako juu ya huyo mtoto anayenitazama kwenye runinga na anaamini mchana wa leo anapokea uponyaji, anapokea ukombozi katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa uponyaji. Na waombea wanaonitazama mchana wa leo, kama haujampa Yesu maisha yako, wewe unayenitazama asubuhi ya leo na bado haujaokoka, popote unaponitazama, rudia haya maombi nyuma yangu. Na kama uko hapa ndani haujaokoka pia na ungependa kumpa Yesu maisha yako, rudia haya maneno nyuma yangu niweze kuomba na wewe. Kwa sauti sema: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Asubuhi ya leo, karibu moyoni mwangu, uniokoe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaacha dunia na mambo yake, ninachagua leo kukufuata wewe siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo ninaamini nimeokoka. Mimi ni wa Yesu milele. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Ninaomba watazamaji wetu leo, popote ulipoomba hilo ombi na umepokea Yesu, Bwana Yesu akuponye, akuokoe, akutunze katika wokovu uliopokea leo hadi kuja kwake, ubaki umesimama imara katika jina la Yesu. Kuna namba utaziona kwenye screen, utatu contact kupitia hizo namba ili tukaweza kufikia popote ulipo. Tutaomba na wewe, na kama una tatizo lolote tuma message au piga hizo namba na tutakufikia. Mungu akubariki mpaka wiki ijayo. Tupige Yesu makofi kwa ajili ya wale waliotazama.